KTN News na kupata vyema sana Bi Cecilia wa Kesho Madimba kutoka hapo studioni KTN, na mimi niko katika kaunti hii hapa ya Mombasa, na pia niko katika eneo bunge hili la Kisauni katika mtaa huu wa Chwatugae, na siku ya leo nimeweza kuungana na mkubwa wa kidini katika msikiti huu, na mahali niliko niko katika msikiti ujulikanao kama Masjid Mariam, na niko hapa ili niweze kukupa tu taswira kamili wewe mpenzi mtazamaji wa KTN News kuhusu yale yanayojiri huku katika kaunti hii ya Mombasa. Lengo letu kuu hapa ni kuweza kufanya mahojiano na ustadhi huyu ambaye ataweza kutupa tu mawili matatu kuhusu maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naomba uweze kunipa ama uweze kutega sikio wewe mpenzi msikilizaji ambaye unanitazama hapa. Na mwacha niweze kuungana naye. Shukran sana na uko live katika runinga ya KTN News, na naomba uweze kusema majina yako tafadhali.
Mimi kwa majina naitwa Ustadh Athman Jilo.
Naam, Ustadh Athman Jilo, na tunaona kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan uko karibu, na naomba tu uweze kumwambia ama uweze kumwelezea yule ambaye anakutazama sasa ni matatizo gani ambayo mliweza kupitia kama wale wakubwa wa kidini katika misikiti tofauti tofauti hapa katika kaunti hii ya Mombasa baada ya ujio wa corona, mliweza kupitia changamoto gani katika misikiti yenu?
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kwa kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja, ni mwezi uliojaliwa nyingi neema. Basi tuitumie ipasavyo nafasi hii, nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele milango ya pepo. Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo moja tu, la kutufanya tuwe wacha Mungu.
Changamoto ambayo tulikumbana nayo sasa kwa kipindi kile cha mwanzo ambacho misikiti ilifungwa, hatukuweza kuswali ndani ya misikiti, lakini baadaye serikali ikaja ikatufungulia tukaweza kurudi msikitini, na ingawa saa hii pia tuna changamoto zingine kama vile hatukuzoea kuvaa mabarakoa tukaweka kwenye midomo, lakini inabidi kwa sababu ya dharura ya janga hili la corona.
Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ramadhani Mubarak.
Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa changamoto ambazo tunakumbana nazo, ingawa hatujazoea, lakini tunajaribu kupambana nazo kwa sababu ya kusaidiana na serikali yetu ya Kenya.
Naam, la haula, na ni vizuri tena sana, na pia naomba uweze kumwambia mpenzi msikilizaji ama anayekutazama sasa hivi, unaweza kupata labda msaada wowote ama ufadhili wowote labda katika labda mbunge wenu wa eneo hili la Kisauni Bwana Ali Menza Mbogo, ama yoyote ambaye aliweza kutoa ufadhili wowote kama kuleta mabarakoa, kuleta sanitizers, hizo zote unaweza kupata au la?
Kwa hapa hatujapata usaidizi kama pengine MCA au pengine ni mbunge wa hapa, hatujapata usaidizi wowote.
Naam, na kama tuseme MCA wa eneo hili ni nani tafadhali?
MCA ni Mheshimiwa Fahad.
Naam, Mheshimiwa Fahad, kama unaweza kuona changamoto ambayo ustadhi huyu anaweza kusema hapa, anasema kwamba naomba tu kama unaweza tu uweze kuwafadhili tu kwa mambo tu machache tu kama kuweza kuwapa mabarakoa, pia unaweza kuwapa pia masanitizers pia. Na je, yule mpenzi msikilizaji ambaye hajui kuhusu Ramadhan, naomba uweze kumwelezea yule aweze kujua.
Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao Waislamu wengi tunataraji kufanya ibada nyingi na kujirejesha kwa Mwenyezi Mungu, watu wakafanya toba kwa Mola wao. Kwa hivyo tuna mahitaji mengi ambayo Waislamu wanataraji pengine kupata kwa viongozi wao. Kwa hivyo na Waislamu wengi au tuseme viongozi wetu hapa Mombasa, wengi wao wakiwa ni Waislamu, haya ni mambo wanayajua na wanayafahamu. Kwa hivyo ni majukumu yao pia kuangalia raia wao wa ndani ya kaunti zao au ndani ya zile constituency zao na wadi zao. Kwa hivyo ni majukumu wao pia wanafahamu, ni juu yao kuwasimamia na kuwasaidia Waislamu.
Naam, na tunaona kwamba wakati wa Ramadhani kama ni wakati labda ni saa 12:30 ni wakati wa kufuturu, na tunaambiwa kwamba watu wengi huwa wanakusanyika pamoja ili kuweza kuongeza ile suna. Sasa tuseme wakati sahihi ambako hamtaweza kutangamana ama mtafuata maagizo, itakuwaje?
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kwa kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mtafanya vipi kama ama ni vigezo gani ama mikakati gani kama wale watu ambao wakubwa ambao wanahusiana na mambo ya kidini mtayaweka?
Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja, ni mwezi uliojaliwa nyingi neema. Basi tuitumie ipasavyo nafasi hii, nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele milango ya pepo.
Sisi tuko pale pale kusaidia serikali ya Kenya kwa janga hili la corona na ile mikakati ambayo rais wetu aliweza kutuwekea hapa Kenya.
Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo moja tu, la kutufanya tuwe wacha Mungu.
Mikakati ni ile ile, tunakaa distance, hatuwezi kutangamana kama vile mwanzo ilivyokuwa tumezoea.
Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Lazima tutekeleze tujaribu kusaidiana raia wa Kenya. Kwa hivyo ni mikakati tumeipanga hapa msikitini, tutakuwa nayo, hatutofanya kama vile tulivyozoea miaka ya nyuma.
Ramadhani Mubarak.
Na je, ungependa kumwambia yule ambaye anakutazama kwa sasa mambo gani kuhusu corona, kuweza kujikinga wakati huu wa, ama yule mpenzi mtazamaji ambaye ni Mwislamu ama pia ambaye ni dini nyingine, ungependa kumwambia nini kuhusu janga hili la corona, afanye nini ndio maana ajikinge?
Janga la corona, kila Mkenya anawajibika achukue jukumu ye mwenyewe ya kujilinda, kwa sababu hili ni janga ambalo likimpata mtu si Muislamu wala asiyekuwa Muislamu, ni jambo ambalo kila mtu anahitaji kulichukulia umuhimu na kujilinda, kwa sababu huu ugonjwa ni janga ambalo limekita ulimwengu mzima. Kwa hivyo ni kila mtu ajihakikishie, awe ni Muislamu asiwe Muislamu, lakini anawajibika awe ni mwenye kujihadhari na kuchukua zile nidhamu ambazo zimewekwa na serikali kwa sababu ya kujikinga na hili janga la corona.
Naam, asante sana Ustadh kwa muda wako. Shukran sana mpenzi mtazamaji wa KTN News. Umeweza kusikia yale ambayo Ustadh Athman hapa Jilo ameweza kutuambia, mambo tu mazuri tena sana, na pia ni lengo lako ama ni jukumu lako wewe ambao unanitazama kuweza kujikinga wakati huu mgumu wa COVID-19. Naona hapo Cecilia ananiuliza mbona nimevaa hivi. Mi nimevaa hivi tu kuweza kuambia ama wale ambao wananitazama kwamba ni ujio wa Ramadhani. Ramadhani iko karibu, na natumai pia nani Ustadh Jilo hapa ataweza kunikaribisha wakati wa mfungo huu wa Ramadhani, nami pia niweze kuungana nao na pia nione vile utaratibu ambao huwa wanazozifanya. Nitakuwa nikikupa kila uhondo kutoka kaunti hii ya Mombasa, na pia nitakuletea taarifa tendeti ikiweza kufika mwendo wa saa 1 jioni, nikiripotia runinga ya KTN News kutoka kaunti hii ya Mombasa katika eneo hili la Chwatugae katika msikiti huu wa Masjid Mariam. Ni mimi wako David Pastor, kwako Bi Cecilia wa Kesho Maduka.